Inakuaje? Karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua tunakupatianga story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii, na msanii Diana Marua ambaye pia ni mke wa Bahati, ambaye pia aliweza kufanyiwa interview tu hapo jana kule Mombasa. Kumbuke tu Diana Marua alikuwa ameweza kuenda kwa shughuli nzima ya vacation na akaulizwa tu kuhusiana na trending lady ambaye pia watu wengi sasa hivi wanamfahamu pale katika mitandao za kijamii, Dem wa Facebook. Kumbuke tu Diana Marua aliweza kuweza kujibu jibu ambao pia imeweza kuwashangaza watu wengi zaidi. Kwanza tu aliweza kusema kwamba alimfahamu Dem wa Facebook hata before waweze kukutana na Oga Obinna. Akisema the first time aliweza kumwona Dem wa Facebook basi ama kuweza kumjua, aliweza kumuona Churchill na akaweza tu kuweza kumadvise Dem wa Facebook aweze kujichunga zaidi, kwa sababu aliweza kudai kwamba Oga Obinna ako na baby mama wengi zaidi, na pia labda tu yeye huenda akawa baadhi tu ya mmoja wa baby mama wa Oga Obinna. Kumbuka tu ni advice ambao pia watu wengi zaidi wameweza kutoa reaction nyingi pale katika mitandao za kijamii wakimponda tu Diana Marua kwa advice ambao pia aliweza kumpatia Dem wa Facebook kuhusiana tu na Oga Obinna kuweza kumwambia aweze kujichunga na yeye zaidi, na huenda tu akawa baby mama pia yeye. Kumbuka ni issue ambao pia watu wengi zaidi wameweza kumponda Diana Marua wakimwambia kwamba hiyo sio advice ya kuweza kupeana kama msanii na pia kama tu mke wa Bahati walikuwa na expect labda ampatie encouragement kwa sababu ni amekuwa akijituma zaidi pale katika Oga Obinna show, na pia tu kuweza kumappreciate Oga Obinna kuweza tu pia kuweza kumsaidia badala tu ya kuweza kujaribu kuweza kukashifu kazi yao na pia tu kuweza kujaribu kuonesha hate. Kumbuke tu ni juzi tu Oga Obinna aliweza kusema kwamba watu wakiendelea jinsi ambavyo pia wanaendelea basi wataweza tu kuweza kuhakikisha kwamba hao na Dem wa Facebook wameweza ku break up relationship yao ya kikazi na pia tu kuweza kujaribu kuweza kuforce mapenzi ya kwao pamoja, kwa sababu Oga Obinna ameweza kusema kwamba aliweza kusema kwamba yeye na Dem wa Facebook wako wanaheshimiana kabisa, hata watu wakiona wakijoke most of the time wachukulie tu kwamba ni comedy, wasiweze kuchukulia very serious kabisa. Na advice ambao pia Diana Marua ameweza kutoa kwa Dem wa Facebook ni advice ambao pia watu wengi wameweza kuichukulia tofauti zaidi na kuweza kumkataza kwamba asiweze kuadvise mtu mwingine kabisa, lakini tu wengine pia mafans wake wameweza kumsupport wakimwambia tu kwamba Dem wa Facebook anafaa aweze kujichunga zaidi ama kuweza kujaribu tu kuweza kuwa katika relationship na Demu na Oga Obinna ni kitu ambacho pia anafaa aweze kujichunga kwa karibu zaidi. Kumbuke sina tu story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii, una make sure umesubscribe kwenye YouTube.